Akizungumza kabla ya uzinduzi wa bodi hiyo, Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais Menejimenti ya Utumishi wa Umma Angellah Kairuki amesema serikali ya awamu ya tano inaendelea na mchakato wa kuboresha maslahi ya watumishi wa umma na kuzishughulikia kero zao.
Miundo ambayo unaiona sasa ya mwaka 2002, muda umekuwa ni mrefu. Tunahitaji kuhuisha miundo yetu mbalimbali, tunahitaji kupitia ngazi zetu za mishahara mbalimbali, lakini tunahitaji pia kuhakikisha kwamba hatuwavunji moyo. Nimekuwa nikisema mara kwa mara, unakuta mtumishi wa sekta moja wamesoma sawa sawa, wana uzoefu sawa, chuo ni hicho hicho, lakini unakuta mwingine hata ni mtumishi wa sekta fulani ni mwanasheria na mwingine wa sekta nyingine akiwa amepishana mshahara mpaka mara moja, jambo ambalo kwa kweli katika utumishi wa umma hatuwezi kulivumilia.
Naye mwenyekiti wa bodi hiyo Donald Ndagula amesema bodi itahakikisha inashughulikia maslahi ya watumishi wa umma bila kuwabagua.
Kutekeleza wajibu wetu kwa weledi na uadilifu wa hali ya juu, kama ulivyokwisha sema kwamba kuna vigezo na vile vigezo lazima tuvizingatie. Tutakuwa tunafanya tafiti, tafiti zinapaswa zizungumze zenyewe na tupeleke, kama ni moderation tutafanya moderation pale ambapo tunadhani tunaweza kufanya moderation, lakini siku ya siku tuwe na ushauri mzuri ambao Mheshimiwa Rais akiupokea basi atakuwa amejiridhika kwamba umekidhi kiwango ambacho kinatakiwa.
Bodi hiyo inaundwa kufuatia kuwepo kwa malalamiko ya muda mrefu ya watumishi wa umma juu ya mishahara yao na tofauti iliyopo baina ya viwango vya mishahara kwa watumishi waliokuwa na viwango sawa vya elimu. Bodi hiyo inaundwa na wajumbe 7 na inaongozwa na mwenyekiti wake Kamishna mstaafu wa idara ya uhamiaji Donald Ndagula. Nikiripoti kutoka Dar es Salaam, mimi ni Bernard Mbonda wa ZBC.